Simba wapata muhaho wa haha. Simba wamepata muhaho.
Yaani hiyo moja nakupeni mjikaze, mjue mnafanya kitu gani. Mkifanya ujinga mmeondoka 2-0.
E bwana, kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na hapa kama mnavyoona, huyo ndio shetani ambaye tayari ameshafika kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba mambo yanayoendelea hapa ni Simba wenyeji wanamkaribisha Kaizer Chiefs ambao wanakwenda kupambana hapa. Shetani mwenyewe ndo huyo. E bwana shetani, mambo ni gani?
Mambo yangu yako poa. Mimi siwezi kuumwa wala siwezi kufanya chochote kwa kuwa mimi nimeumbwa na moto. Shetani. Kwanza nataka niwaambie TFF samani, siku ile niliona Simba ikifungwa itakuwa ugomvi mkoani, nikaamua kuwavuruga vichwa vyao. Mpira ukailishwa. Jiulize, kwa nini shetani alipofika kwenye mpira ndo siku hiyo mpira ukaribika? Kwa nini wajiulizi hivyo? Nakuja kwenye mpira, shetani nikiangalia ramli naona Simba atapiga magoli haya, mengine yanapotea. Anaojua hapo ni yule aliyoniumba mimi na nyinyi. Ila shetani naona magoli mawili, Simba atafunga. Narudia tena, kwa nini Simba alienda South akafungwa? Unajua ni kwa nini? Shetani nilikuwa naangalia kwenye viganja. Simba alizarau, aliona mechi ndogo. Tumemfunga Mwarabu yule ile hali kasoro huyu, wakampiga mpira wa juu. Kwa hiyo mimi kama shetani nasema kwamba Simba atafunga magoli mawili, ila mengine lamu linakataa. Sawa. Na kingine nataka niongee shetani, dunia nzima yote nisikie. Dunia yote nisikie. Kuna watu wananitumia message kila siku. Oh shetani, tunaomba tupe hela kama Diamond Platnumz. Mimi Diamond Platnumz sijampa hela. Diamond Platnumz aliona Lailatul Qadri. Ndo mafanikio yake. Mimi sijampa hela mimi yule mtu.
Sasa kwa nini leo Simba atashinda mbili peke yake, hizo mbili tu peke yake?
Kwa kuwa mimi shetani kama shetani nampenda jirani, nimeamua kufanya manyanga yangu. Na namwambia huyu msemaji mkuu wa Simba, Simba akishinda ile furaha utakuwa nayo usukume skeni ya kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba mjini, kama chumu Ilogero, kama chumu kwa mzee Zakaria. Mawili yananishinda. Kiapiga lamu ni magoli mawili yanashindikana. Lakini Simba atapiga haya mawili.
Mawili.
Na kingine kuna msemo unasema atoki mtu, mbona mwenyewe alitoka? Shetani kama shetani, mimi nimekuja duniani kuwaokoeni watu, na mengi ya kuongea. Na mengi ya kuongea shetani.
Kwanza atafunga mchezo.
Atakosa magoli mengi sana. Atakosa. Ila ninachosema kwamba Simba atafunga magoli mawili ila mengine yanashinda.
Magoli.
Kagere ni mtu ambaye kashatiwa mpunga sana. Kashapigambua kifunga kuna magari karibia matatu. Kagere atakosa kosa magoli ila atafunga. Wataofunga ni wengine.
Nani?
Siwezi kutaja majina, watadondoka dondoka. Mimi shetani sijapewa hamu ya kumtaja jina mtu, watadondoka. Kagere nimemtaja kwa kuwa yuko nje na uwezo wangu shetani.
Namuona kwenye mkono hapo.
Namuona, huwezi kumuona. Namuona Kagere vipi? Utajiangusha.
Kagere huyo?
Yep. Shetani kama shetani naongea. Nimemaliza mimi.
Miquissone itakuwaje leo? Unampa max ngapi kutupia goli?
Mtaje jina, atadondoka.
Miquissone.
Atadondoka. Atadondoka, ila Simba natoa matokeo. Simba atafunga magoli mawili, ila mengine yako uwezo wangu. Hiyo ndo habari ya leo.
Wewe Miquissone hapo kwenye kiganja umuoni?
Atadondoka, siwezi kumuona, yule ni Mtanzania. Huyo ambao yuko tofauti ndo namwangalia. Kagera atajiangusha.
Bwana, mna maoni gani kuhusu shetani ambaye anakwenda kuvuruga? Niambie.
Wewe shetani mwako anapenda mpira au shetani bwana? Anatusumbua tena sasa, hatumpendi kabisa hata kumhoji. Yaani sio hatupendi hata kumhoji, sio wenyewe mtuoji, sio wenyewe, sio huyu. Huyu shabiki wa Yanga afa anatuzingua tu. Umeshaelewa? Huyu ana lolote na huyu sio shetani. Umeshaelewa? Na huyu si mhoji tena. Ah, mshabiki wa Yanga huyo shetani hana lolote huyo. Msumbufu tena anatusumbua, sio shetani huyo. Umeshatoelewa? Sasa sio wenyewe anatuuma sana mnavyokuwa mnamhoji. Kwa sababu sisi wenyewe tunapenda tushinde goli 5. Huyu anatuambia goli 2. Sisi wenyewe tuna imani tushinde goli 5. Huyu anatuambia Goli mbili.
Kwa hiyo Simba leo mnashinda goli 5.
Sisi tunashinda goli 5 na hapa petu hatoki mtu wote. Na ndo tunakuambia, unaona? 5 tunampiga mtu pale hatoki mtu. Umetuelewa? Na mpaka mwenyewe shetani atajua kama kweli Simba timu kubwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo hapa na lolote, huyo sio shetani. Huyu mshabiki wa Yanga na kwanza shetani anapenda mpira. Huyu shetani gani huyu? Chizi tu huyu. Sina tuma anapotuambia goli mbili tunashinda. Sio tushindi goli mbili, tunashinda goli 5. Umeshatuelewa? Kwa hiyo hata shetani anapotuambia goli mbili natuuma. Umeshanielewa? Kwa ndio maana naambia sio shetani, achana naye. Umeshanielewa? Pale mlikuwepo pale nikamwambia achana naye shetani. Shetani anapenda mpira, anatusumbua tu. Umeshanielewa?
Labda goli la kwanza kutoka wachezaji wa Simba, atafunga nani mchezaji wa Simba goli la kwanza?
Kwanza. Goli ya kwanza anafunga nani? Nixon.
Nixon.
Goli ya kwanza anafunga Nixon. Ndio goli ya kwanza kupiga hapa. Goli la pili atafunga Chama. Mawili atafunga nani? Mugalu. Umeelewa? Alafu la mwisho atakuja atamalizia Boko, maana Boko atakuja. Atamalizia Boko goli la 5 tumeshamaliza mkataba.
Labda kocha leo aoneshe utofauti gani kwa wachezaji?
Kocha leo utofauti, kwanza angalia mapungufu aliyofanya kule Kaizer Chiefs. Ndio natakiwa ajirekebishe vizuri, alafu huku aje kubadilisha mfumo wa uchezaji. Sio mambo yale ya chenga chenga yale. Yale inabidi ayabadilishe na yaache kabisa. Huku akija pasi pasi goli mezani. Sio mambo ya chenga chenga, mambo ya chenga chenga achana naye kabisa. Na asionyeshe ile position. Acheze.
Yaani South Africa si kusema namshabikia. Naongea kitu halisi. Magoli 4 Simba kurudisha hawezi, atajitahidi mawili au atapiga moja. Kwa kuwa wale wataambiwa kwamba kazuie msifunge. Yaani leo nataka niimbe nyimbo nzuri kwa Simba. Simba nawaimbia nyimbo. Parapanda Italia, parapanda, parapanda. Simba nawaimbia nyimbo. Ila nilikuwa naomba mimi kama shetani nimepiga tunguli kwamba shetani atoke, naona kama itawezekana.
Mchezo ni uwanjani, mchezo ni pasi uwanjani. Kwa nini wewe unaona kwamba shetani kwamba mchezo umecheza nje na unathibitisha kwamba Simba leo hawezi wakafua dafu kwa Kaizer Chiefs? Nini ambacho kinakupa ujasiri? Ni tunguli zako ama kikosi cha Simba ni kibovu?
Kwanza mimi shetani ni mbwa kwa moto, nyinyi mmeumbwa kwa udongo na mimi nimejigeuza kwa umbo la binadamu. Nataka niseme hivi, Simba kama Simba atafunga, lakini hawezi kufunga magoli 4. Akifunga mengi ni mawili. Na mimi kama shetani, ile siku mpira unaahirishwa, mimi ndio niwaingia TFF vichwa vyao nikawavuruga vuruga, kwa kuwa niliona Simba akifungwa kuna ugomvi utatokea mpaka mikoani, watu watakufa. Lakini kwa nia wakunikemea mimi kama shetani, kwa nia wakunikemea, ila watu wakaingia futari nini, futari nini.
Okay, bwana shetani, tuzungumze mpira kisomi zaidi, tuachane na mambo ya tunguli. Kwa jinsi ambavyo nakiona kikosi cha Simba kwa mwonekano na mchezo wao, wanaweza kafosi ushindi wa goli ngapi?
Simba ili wafunge magoli 5, wafunge magoli labda wacheze mpira wakiwa uchi wa mnyama, ili wale wao wanashangilia mtu mkia ndo atafunga, lakini Simba kufunga hawezi, atajitahidi atafunga mawili. Huu mpira ni mgumu, hao watu wameendelea, hao watu nisikilize nikwambie, tuache masiara. Hii sio Simba na Kagera wala sio Simba na Mtibwa, hii ni Simba na timu kubwa South. Simba anapigwa, Simba lazima apigwe moja, Simba yeye atafunga mawili.
Basi shukran sana shetani, tuende tuongee na mzee pale wa Simba, tuongee na wazee wa Simba.
Simba wapata muhaho wa haha. Simba wamepata muhaho.
Yaani hiyo moja nakupeni mjikaze, mjue mnafanya kitu gani. Mkifanya ujinga mmeondoka 2-0.